Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin wat-tahirin. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, insha Allah katika somo letu la kwanza la Madrasatu as-Siyam, yani chuo cha funga, leo tutazungumza kuhusu taarifu as-siyam, yani maana ya funga. Nini maana ya funga lughatan, kilugha, wa istilahan, na kisheria? Naam, bila shaka as-sawm was-siyam fi lugha au fi lughati al-arab bimaana wahid. Hii neno la as-sawm, funga, wasiyam na funga, katika lugha ya Kiarabu ina maana moja, kwani ni masdar inatokana sama yasumu sauman wa siyama, sauman wa siyama, zote ni masdar mbili zinakubalika. Kwa hivyo katika lugha ya Kiarabu as-sawm, ukisema as-sawm yani funga, ina maana gani? Wanasema kwamba al-imsaku ani shay'in wa tarkuhu, ni kujizuia na kitu halafu ukakiacha kile kitu, yani hukifanyi. Na wako ambao waliosema lisamti sawm, qila lisamti as-sawm, yule ambaye ananyamaza anaambiwa kwamba amefunga, kwa maana kwamba amejizuia. Na hii ina maana kwamba imsaku anil kalam, amejizuia na kuzungumza. Na hii imethibiti kwa hikayatun an Maryam alayha salam, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, basi sema hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufunga, kwa hivyo leo sitosema na mtu, yani sitoongea na mtu. Kwa hivyo hapa as-sawm manake yani al-imsak an kalam. Na vile vile unaweza ukasema yuqal samat ar-rihu idha amsakat an hubub, kwamba upepo umejizuia, yani upepo umetulia bila kuvuma na kutoa sauti. Na vile vile unaweza ukasema samatil khailu idha amsakat an jari, yani farasi amejizuia, kwa maana amestopu, haendelee tena kwenda, amejizuia kwenda. Kwa hivyo hiyo ndio maana funga ni kujizuia na kitu. Ikawa ni sawa kujizuia na kuzungumza, au pepo ukawa umenyamaza, au farasi akawa amestopu haendelee tena kwenda, unaweza ukasema sama. Naam, hiyo ni maana kilugha. Ama kisheria, as-sawmu istilahan, kisheria wanasema kwamba huwa al-imsaku ani at-ta'ami wash-sharabi wal-jima'i wasairi al-mufattirati min tulu'i al-fajr as-sadiq ila ghurubi ash-shamsi biniyati at-ta'abbudi min al-layl. Wanasema kwamba kufunga, yani funga maana yake kisheria ni kujizuia na kula na kunywa na kufanya tendo la jimai na vitu vyote ambavyo vitaweza kukuharibia funga yako, tangu kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua, kwa nia ya kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nia hiyo imekuja wakati wa usiku. Hiyo ndugu zangu Waislamu ndiyo maana ya as-sawm, yani al-lughatan wa istilaha. Kwa hivyo somo letu la kwanza la Madrasatu Siyam Limefikia hapa. Insha Allah tutaendelea na sehemu yetu ya pili, Madrasatu Siyam, sehemu ya pili. Fuatilia kipindi hichi kizuri ambacho ni clip ndogo tu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.